Sawa, kwa sababu mimi ninaishi mitaani na ninaona hali ambazo zinazokuwa. Mengine ninayozungumza hapa akamwaga zile nani ambazo zinatakiwa za sheria pale kumwelekeza kwamba afanyeje, na akawa amefanya hivyo. Angalie na wewe, Mwenyezi Mungu hatakuwa tayari ukifanya kibri mbele ya wenzio. Fika. Ndugu yangu katika imani, jaribu kutafakari, jaribu kufikiria. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na furaha kubwa zaidi kwa siku hii ya leo ambayo tunakutana tena katika TV hii, TV ya TV Africa ambayo inarusha matangazo yake kupitia lugha hii ya Kiswahili. Ndugu yangu katika imani, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya ambayo imefanya leo hii nimekaa kwenye kiti hiki nikiwa ninaielekea TV yako na wewe ukiwa unaniangalia. Kusema kweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapaswa kushukuriwa sana kwa hili. Na vile vile tukiendelea kuwashukuru ndugu zetu ambao wamejitolea kwa ajili ya kuchukua matangazo haya na kusajili mawaidha haya ili tu wewe Muislamu uweze kufaidika kwa mawaidha kama haya. Ndugu yangu katika imani, bila kusahau nilikukumbusha saa zile kwamba mimi ukiniona hapa katika muda huu ninataka tuwe pamoja katika kipindi chako au katika halaka ambayo inazungumzia as-safarul akhir, ikikusudia kwamba ni safari ya mwisho. Safari ya mwisho ndugu yangu, kama nilivyosema hapo awali kwamba ni safari ambayo lazima ujue mwanzo wake na ujue unaenda wapi na utaishia wapi. Safari hii jamani, nikasema ni ya mwisho kwa sababu ukiingia katika safari, umeingia safari hii, unapoondoka huna tegemezi kwamba utarudi tena katika kituo kile ambacho ulichokuwa. Ndugu yangu Muislamu, safari hii bado iko kwenye mawingu, lakini kila tunavyoenda na vipindi vyetu unazidi kuiona kwamba inasogea karibu. Ndugu yangu katika imani, pale saa zile nani muda ule wa ile siku ambao nimeongea kipindi kile, nikakwambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kwamba tumuogope sisi ambao tumeshaamini, tumuogope Mwenyezi Mungu, na vile vile tuziangalie nafsi zetu kwamba zimetanguliza nini kesho akhera. Na nikasema kwamba hii kesho nakusudia kwamba inaweza ikawa ni kesho, ikawa kesho hiyo imeshaanza tayari baada ya dakika 10 au 15, lakini inaweza pia ikawa kesho haijafika baada ya miaka 10 au 20 au pia na kuendelea, nikikusudia kwamba pale utakapopatwa na mauti ndio hapo kesho yenyewe ushaanza kuingia. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu aliposema kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitanzur nafsu ma qaddamat lighad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba tumuogope sisi ambao tumeshaamini, tumuogope Mwenyezi Mungu na vile vile tuangalie nafsi zetu zimetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kesho ndugu yangu ndio kama hivyo nilivyokuwekea wazi kwamba kesho hiyo sio mbali, inawezekana ni ya dakika 5, ni ya miaka 50 au pia iko mbele zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hili. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza zaidi kwamba tuzidi kumuogopa, tumche Mwenyezi Mungu pale aliposema wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'maluna. Vile vile anatuambia kwamba tumuogope Mwenyezi Mungu, tumche Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ni khabirun bima ta'maluna, yeye ndiyo ambaye anayafahamu zaidi yale ambayo tunayafanya. Mwenyezi Mungu anayajua yale ambayo unayafanya kwa kila siku, anayajua yale ambayo umeshayafanya siku zilizopita. Mwenyezi Mungu vile vile anayajua yale ambayo wewe umeshayaazimia kwenye moyo wako kwamba una uwezo wa kufanya jambo fulani. Kama hivyo unavyojua kwamba Mwenyezi Mungu huwa ala kulli shay'in qadir, yeye ana uwezo wa kila kitu. Kwa hiyo Ule ujuzi wake Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ni mkubwa zaidi kuliko unavyofikiria wewe. Mwenyezi Mungu unapokusudia kwamba hii ni kheri, ukiikusudia basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye tayari ashapata habari kwamba mja wangu anafikiria kitu fulani, na kabla ya hapo hujakisema, basi yeye alikuwa Subhanahu wa Ta'ala alikuwa tayari hilo lishapita, ashalijua kwamba wewe una jambo ambalo umeliadhimia. Ndugu yangu katika imani, tukiangalia sana aya hizi, Mwenyezi Mungu akituhimiza sana kumwogopa, kumcha Mwenyezi Mungu. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu hawezi kutuhimiza tu hivi hivi? Ni kwa sababu ana mapenzi na sisi. Mwenyezi Mungu ana mapenzi na sisi, na jinsi anavyotupenda ndiyo maana siku zote anakuhimiza wewe Muislamu, wewe mwanadamu, uweze kuelekea katika njia ambayo Mwenyezi Mungu yeye anaipenda zaidi. Na wewe ukishakuwa hivyo, ndio pale utakapofaidi matunda ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu huyu anaweza akakuonja kwa mitihani, akafanyaje, lakini bado mapenzi yake yanabaki kuwa pale pale, kwamba yeye anakupenda vile vile, wewe ni mja wake, na wewe ndio ameshakupitisha katika matatizo mengi mpaka hapo ulipofikia leo hii. Kwa hiyo basi, jaza yake Mwenyezi Mungu, malipo yake Mwenyezi Mungu, anataka tu kwamba wewe umuogope Mwenyezi Mungu, umche, na uelewe kwamba Mwenyezi Mungu vile vile ana wivu. Ana wivu kuona kwamba mwanadamu wewe ameshakuumba, alipokuumba amepita nani daraja nyingi nyingi tu, kama ulivyoona kwamba wewe umeumbwa ulikuwa sijui ni udongo, ukaja ukageuka ukaja ni tone, ukaenda mpaka ukafikia hapo ulipofikia, halafu leo hii eti unaabudu kitu kingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio maana anakupeleka kila saa kwamba wewe umuogope Mwenyezi Mungu, umuogope Mwenyezi Mungu katika vitendo vyako, umuogope Mwenyezi Mungu katika akwali zako, umuogope Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo unataka kulifanya. Ndugu yangu katika imani, ukiwa unakaa kwa hali hiyo, utaelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hana lengo baya na wanadamu. Lengo lake Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya wanadamu waishi kwa furaha na vile vile wakutane na Mwenyezi Mungu wakiwa na furaha vile vile. Kwa hiyo basi, ambalo linatokea hapa ni nini katika dunia hii? Likitokea kwenye dunia hii, mwanadamu anapotoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu anajikuta yeye mwenyewe ndio ameisababishia nafsi yake matatizo. Yeye mwenyewe ndio ambaye anatoka katika mipaka Mwenyezi Mungu aliyomweka, kwa sababu Mungu amekuwekea uzio kwamba wewe ni mwanadamu sawa, lakini kama mwanadamu na kuwekea uzio, tembea mpaka pale, rudi, nenda hivi, zunguka, njoo hivi, akakuwekea kila kitu wazi. Kwa hiyo sasa kazi iko kwako wewe mwanadamu kuangalia hiki ni kizuri nikifuate, hiki ni kibaya nikiache. Na ni kwa nini wewe usione na mwanadamu? Mwanadamu, kwa nini wewe usifikie mahala ukawa unaona kabisa kwamba hili ninalolielekea sasa hivi ni baya? Lakini pia haitoshi kwa mwanadamu, yeye akili yake ina utashi zaidi, yeye ana uwezo kabisa. Mwenyezi Mungu ashamuumba, amemuumba hivyo kujua baya na zuri, isipokuwa tu anatakiwa sasa akishalijua baya na zuri, kazi ni kwake kwamba hili ni kuliepuka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa na msisitizo kamili kila mara akikwambia ittaqillaha, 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 hamaanishi kwamba Mwenyezi Mungu anakuogopesha. Hapana, Mwenyezi Mungu anataka wewe uwe katika msimamo ambao yeye ndio alokuumbia kwao. Anataka wewe kiumbe chake usipotee, kama vile ambavyo amekuchunga ukiwa tumboni mpaka umetoka, na ukiwa mdogo mpaka umefikia marhala ambayo umefikia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu unaangalia kwamba huwa hamuhesabu mtu akiwa mtoto mdogo, Mwenyezi Mungu hamsemeshi kwa sababu anajua huyu ni mtoto. Mtoto anaweza akapotea, mtoto anaweza ajue afanye kitu ambacho hakipo kwenye malengo yale. Ni vile tu alivyokuwa yeye ni mtoto, basi anaweza kufanya kitu ambacho jamii kikiangalia inajua kabisa hiki kitu ni cha kitoto. Kwa hiyo basi mtoto huyu akawekewa sheria vile vile. Mtoto hawezi fungwa, mtoto hawezi akafanyiwa eti akachukiwa kwa sababu eti yeye ni mtoto amefanya kitu fulani. Hapana.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu akili zake hazina utashi wa kuweza kufahamu kwamba hapa nilipofikia mimi sasa hivi nimetoka nje ya mpaka. Yeye ni mtoto. Kwa hiyo pale ndio maana hukumu imemfanya yeye akawa kama ni mtoto, vile vile nikawa ni mtu ambaye amelala au ni mwenda wazimu au ameghumiwa na akili, hana akili. Huyu mtu unakuta watu hao wangapi kama sinfi tatu nilizotaja hizo, kwamba hata sheria pia haiwahukumu wakati wanapokuwa kwenye hali hizo. Yani mtoto anapokuwa ni mtoto, basi Mwenyezi Mungu hamhukumu au kalamu haiandiki mambo yake kwa sababu ni mtoto. Na vile vile ambaye amelala, kalamu vile vile haimuhesabu kwa sababu wakati ule anakuwa akili tena hanayo. Lakini vile vile kichaa naye pia kalamu haimuhesabu kwa sababu wakati ule anakuwa akili zake haziko sawa sawa. Lakini si hivyo pia yule ambaye ni mughma alayhi, yule ambaye ameghumiwa, amepoteza fahamu, amezimia, pia kalamu haimwangalii. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anakuwa hayuko katika hudhuri, yani hayupo karibu na yani akili yake imetoka. Kwa hiyo hawezi akafanya kitu ambacho kinaweza kunyooka na watu wakakiona. Huyu kalamu pia haimhesabu. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu anazidi kutuambia tu sisi, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, ya ayyuhannasu. Ni kwa nini? Fanyeni hivi, fanyeni hivi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupenda. Kwa sababu anatupenda ndio maana anatuhimiza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, taqullaha, Mwenyezi Mungu anapoambia wewe mwanadamu mche Mwenyezi Mungu, wa anfiqu mimma razaqnakum, na vile vile mtoe vile ambavyo tumemiruzuku. Yani Mwenyezi Mungu anasema kwamba tumuogope, tumche Mwenyezi Mungu, Halafu vile vile tutoe miongoni mwa vile ambavyo ameturuzuku, ameturuzuku Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu katika imani, vitu ambavyo tumeruzukiwa na Mwenyezi Mungu unaviona wewe. Kama hukuruzukiwa pesa lakini umeruzukiwa afya. Kama hukuruzukiwa afya basi una kingine ambacho umeruzukiwa, basi katika hicho pia watakiwa muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum, hivyo hivyo anakusudia kwamba sisi ambao tumeshaamini basi tumuogope Mwenyezi Mungu na vile vile tumche Mwenyezi Mungu na vile vile tutoe ambavyo ameturuzuku Mwenyezi Mungu, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hayajamfikia mauti. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, yenye ambao mmeamini, anfiqu mimma razaqnakum, toeni vile ambavyo sisi tumeshawaruzuku. Mwenyezi Mungu anasema namna hiyo, min qabli an ya'tiya yawmun, kabla haijafika siku, siku ambayo la bai'un, haina bei siku hiyo, wala khullatun, wala haina ujamaa, wala haina nini siku hiyo. Siku hiyo inakuwa ni siku ngumu. Kwa hiyo anasema kwamba anatutahadharisha kwamba vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameshaturuzuku miongoni mwa mali na vitu vingine, tumuogope katika njia hii, yani tutoe vitu vile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kabla siku hiyo haijafika, siku ambayo haina biashara, siku ambayo hakuna kuuziana wala kununua, siku hiyo haina hata urafiki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha kwa jambo kama hilo. Tahadhari yenyewe ni kwamba wewe mwanadamu uende vile ambavyo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka uende. Hivi ni vitu ambavyo viko wazi, kila mmoja vikisemwa yeye anavielewa. Mwenyezi Mungu ni kwa nini anasema kwamba anfiqu mimma razaqnakum, toeni vile ambavyo tumewaruzuku. Riziki ndugu yangu sio lazima iwe kubwa, sio lazima iwe kubwa. Riziki hata kama ni ndogo, Mwenyezi Mungu akishakuwa amekupa basi hiyo ni riziki, basi usifanyie uchoyo. Kama ni ndogo lakini unajua kwamba inaweza kutosha mtu mmoja na wawili na watatu. Kwa hiyo usijione kwamba umepewa 100 ukaona kwamba hapana, umepewa 500 ukaona kwamba hii 500 hainitoshelezi mimi. Kwa hiyo akija mwenzio kama ndio uko na hiyo ukaona kwamba uifiche kwa sababu tu eti ni 500. Hapana. Isipokuwa kama unayo 500 mwenzio ana 200, basi huyo uone kwamba wewe uko juu kuliko yeye. Na vile vile kama ana tatizo basi uweze kumsaidia ambaye hana kabisa. Kwa hiyo ndio akasema mtoe katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku. Alafu akasema vile vile katika kwamba siku hiyo walkafirun humul dhalimun, kwamba makafiri wao siku hiyo watakuwa wao ni madhalim, wao wameshadhulumu nafsi zao, kwa hiyo siku hiyo watakuwa katika matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuelimisha waja wake na kututahadharisha na kwamba tuendelee kumwogopa Mwenyezi Mungu na tumche Mwenyezi Mungu pale anaposema ya ayyuhan nas, enyi watu. Mungu anatuita ya ayyuhan nas, enyi watu. Ameita watu wote, hakumbagua nani wala nani, kwa sababu kule kwingine amesema ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya yawmun. Hapa leo anasema kwamba ya ayyuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni Bwana wenu, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ambaye amemiumba kutokana na nafsi moja tu, nafsi ambayo ni ya baba yetu Adam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza tena, anasema nyinyi watu, nyinyi watu, nyinyi watu, muogopeni Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye amewaumba kutokana na nafsi moja, nafsi ambayo ni ya baba yetu Adamu alayhi salam. Akasema kwamba wa khalaqa minha zawjaha, akaumba kutokana na nafsi hiyo akaumba mwenzie, akamuumba mwenzie ambaye ni Bi Hawa. Ndugu yangu katika imani, masuala haya ndio maana saa zile nikasema kwamba kipindi hiki cha safari ya mwisho lazima tunarudi nyuma tukiangalia kwamba tunaendaje. Kule nyuma tukataja marahili ambayo tumepita kwamba ni kuanzia kuumbwa Adamu mpaka vipengele vyote alivyopitia mpaka kufika kwenye ardhi hii. Kwa hiyo basi Mwenyezi Mungu anasema hapa sisi tumuogope Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ametuumba kupitia nafsi moja, nafsi yenyewe ni ya baba yetu Adamu alayhi salam. Lakini pia hakuishia hivyo, akasema wa khalaqa minha zawjaha, vile vile kutokana na nafsi hiyo hiyo akamuumba mwenzie, au akamuumba mkewe, akamuumba mwenzie, au akaiumbia mwenzie. Tafsiri utakao tafsiri, lakini ni kwamba baada ya hapo Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba Adamu alitumia tena ujuzi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, akachomoa ndani ya ubavu wa mwanadamu au wa mzee Adamu, ndio akatoa kiumbe kingine kinachoitwa Hawa, kama ulivyoona huko nyuma malaika alivyomuuliza kwa nini anaitwa Hawa, akamwambia ameumbwa na kitu ambacho kiko hai, kama nilivyoeleza hapo nyuma kutokana na tarehe ambayo tumeshaisema hapo nyuma kwamba mwanadamu aliumbwa kupitia hivyo, Hawa naye akaja akatolewa kwenye ubavu wa Adamu alayhi salam. Ndio maana akasema wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ndugu yangu katika imani, mwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuelekeza. Yeye anataka tu kwamba wewe mwanadamu usijisahau, kwa sababu akikuacha hivi hivi utajisahau. Yeye akieleza mlolongo huu wa hizi aya za kumcha Mwenyezi Mungu namna hii, anataka wewe usijisahau. Angalia kila anavyotaja anakukumbusha wewe umetoka wapi. Kule amekutajia, alafu akasema falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa mimma indafiq yakhruju min baini sulbi wat-taraib. Na huku nako sasa hivi anakuelekeza tena, anasemaje Mwenyezi Mungu? Anasema enyi watu, anakusudia watu wote, akawaambia mumche Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye amemiumba nyinyi kutokana na nafsi moja tu. Nafsi ambayo ni ya nani? Tukasema ni nafsi ya baba Adamu alayhi salam. Lakini vile vile akaumba kupitia nafsi hiyo hiyo ya Adamu, akaiumbia mwenzie ambaye ni Hawa. Huyu Hawa ni mke wa Nabii Adamu alayhi salam. Ndugu yangu katika imani, ni kwa nini Mwenyezi Mungu anakurudisha huko? Hakurudishi huko kwamba eti anakariri, hapana. Anataka wewe ujijue mwanadamu umeanzia wapi. Kwa hiyo basi ukishajua ni hivyo, unatakiwa uende umenyooka, ufuate yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anayoyataka. Ndio maana anakukumbusha asili yako ili usijisahau kila saa. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ukiwa unafuatilia haswa marahili ambazo umepita wewe, basi utakuwa huna tabu na utakuwa unaenda katika zile njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huu ndio itakuwa ndio ule mwongozo ambao amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kwamba ambaye atafuata ule uongofu wangu basi huyo hatakuwa na matatizo yote, hatakuwa na hofu wala hatakuwa na huzuni. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu baada ya kusema hayo, Kwamba ametuumbia na nafsi moja, kisha nafsi hiyo hiyo akaiumbia mwenzie, lakini ndani ya nafsi hiyo hiyo tena akasema hivi, wa khalaqa minha zawjaha, kisha baada ya kuumba mwenzie akasema wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, akasema kwamba pamoja na hivyo tena akaongeza akaumba tena wanaume wengi pamoja na wanawake, wote wakapatikana kutokana na nafsi hiyo hiyo ya bwana yetu Adamu alayhi salam. Ndugu yangu katika imani, iangalie mlolongo huu. Adamu ni yule yule alioumbwa kwa udongo, huyo huyo, tukaendelea mpaka tukafika sisi leo wanaume wako wengi na wanawake wako wengi. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu atukumbushe hivi? Ni kwa nini atuambie wote tumeumbwa na nafsi moja? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani aseme nyote mmeumbwa na nafsi moja? Kwa sababu hapa angetaja Mwenyezi Mungu labda kwamba watu fulani mko hivi na watu fulani mko hivi. Hapa kuna mazingatio ndugu yangu, kama nilivyosema kwamba usiende usikize aya ya Mungu tu hivi hivi, basi ukishaisikiza alafu ifanyie kazi, ujue kwamba umeipata kazi gani au umeipatia faida gani hiyo aya ya Mwenyezi Mungu. Hapa kinachoonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja aya hiyo na kutaja kwamba yeye ndio ambaye ametuumba kupitia nafsi moja ya baba yetu Adamu, lakini ndani ya nafsi hiyo hiyo akatoa kipenzi chake Hawa, alafu humo humo na sisi tena mwanadamu huyo huyo au baba Adam huyo huyo tukapatikana wanaume wengi na wanawake vile vile wakapatikana. Lengo ni kuonyesha kwamba hakuna ubaguzi, hakuna tofauti ya mweusi, mweupe, wa bluu, wa kijani kama yupo au mwekundu, ni kwamba wote ni asili ni hii ni ya baba yetu Adamu alayhi salam. Ndugu yangu, aya ya Mwenyezi Mungu ikisomwa lazima ukae chini uifikirie. Ni kwa nini yeye akukumbushe tena kwamba nyote mmeumbwa na nafsi moja? Kwa nini asituache tu kwamba tumeumbwa? Lakini akawa anaigusa nafsi na kusema kwamba ni nafsi hii moja. Kama ni nafsi moja, ni kwa nini wanadamu leo hii wako matabaka tabaka? Ni kwa nini wanadamu leo hii huyu anamuona huyu hafai, yule anamuona ndo anafaa zaidi? Ni kwa nini kutakuwa na ubaguzi wa marangi humu kwenye dunia hii? Ni kwa nini? Unatoka wapi huu ubaguzi? Hii ni kuonekana kwamba watu wameshamsahau Mwenyezi Mungu. Yaani mtu kama amepewa weusi, maana watu sio kwamba kibri cha nini, kuna wengine pia ni weusi lakini naye ana kibri na mtu mweupe, hamtaki mtu mweupe, akimuona mtu mweupe anamchukia, na huyo mweupe naye akimuona mweusi basi anamchukia. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu sisi hatuendi na mfumo wa Qur'ani, hatuendi kuzingatia maandiko ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama ungeangalia au kama umesoma maandiko ya Mwenyezi Mungu halafu ukafuata vile ambavyo yamenukuu, basi wewe ungekuwa unakwenda sawa sawa na usingesubutu kutoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, ukawa unamuona mwanadamu mwingine kwamba hafai na wewe ndio ambaye umeumbwa vizuri. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotugusia vitu kama hivi, yeye anatutakia kheri tu, anatutakia kheri, kwa sababu akikuumba wewe ukiwa mweupe au ukiwa mnene au ukiwa jinene, maana kuna mnene na jinene, ukiwa mnene zaidi au ukiwa mwembamba zaidi, hiyo yote uelewe tu kwamba ni Mungu huyo huyo mmoja ndio anaofanya hivyo. Alafu kama amemfanya mwingine, amempa mtihani, amekuwa kiwete, basi huyo ni Mwenyezi Mungu huyo huyo amefanya hivyo kwa ajili tu ya mitihani yake. Na vile vile akikupa siha njema, wewe amini kwamba Mwenyezi Mungu huyo, siha hiyo ni mtihani kama tulivyosema kule. Kwa hiyo siha hiyo ndio ambayo inatakiwa uionyeshe kwamba umche Mwenyezi Mungu au mkufuru Mwenyezi Mungu. Na ukimcha Mwenyezi Mungu, basi Mungu anakuwa yuko pamoja na wewe kwa kila kitu na atakusimamia katika mambo yako yote. Lakini unapokuwa kwamba uko pembeni, unaenda kinyume na vile Mungu alivyotaka, basi mimi nina imani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuwa pamoja na wewe. Ndugu yangu katika imani, jaribu kujiangalia rangi uliokuwa nayo, kama ni ya kibluu kama nilivyosema, kama ni ya zambarau, hiyo yote uelewe kwamba ni Mwenyezi Mungu tu anapaka rangi. Ni kama vile vile nyumba tu ambayo nyumba imejengwa kwa bloko halafu juu ikapakwa chokaa, zote zinaonekana ni nyumba tu, hakuna tofauti yoyote. Ndugu yangu, nakwambia tena kwamba rangi yako au rangi yake isikushughulishe na lolote, kwa sababu rangi si kitu chochote. Rangi inapakwa juu, Mwenyezi Mungu ndio anaangalia ndani ya rangi hizo kuna nini. Kwa hiyo jitahidi kwamba kukijenga ambacho kiko ndani ya hiyo rangi ambayo umepewa, kijenge na kusudia kwamba utengeze moyo wako, moyo wako uwe mzuri, Ufanye huo ni moyo wa Kiislamu ambao una taathira kwa jamii, kama vile nilivyokutajia pale nyuma nikakwambia Iblis ndio sababu iliyomtoa katika pepo ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuwa na kibri, kujiona eti yeye kaumbwa kwa moto na mwenzie kaumbwa kwa tope. Kwa hiyo hilo tu likamuonyesha kwamba yeye yuko mbora kuliko mwingine. Ndugu yangu katika imani, kuwa makini katika vitu hivi tu ambavyo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa kitu, basi elewa kina mtihani, ima kibaya au kizuri. Je, utashukuru uzima ambao umepewa na Mwenyezi Mungu au utaukufuru uzima ambao umepewa na Mwenyezi Mungu? Na kama ni ugonjwa ambao amekupa Mwenyezi Mungu, pia vile vile ni mtihani. Yani huo ugonjwa unakuwa mtihani juu ya mtihani mwingine. Kwa vipi unakuwa mtihani juu ya mtihani mwingine? Kwa sababu mgonjwa anapokuwa anaumwa ni mtihani peke yake huu, lakini anakuangalia, je, utashukuru kwa huo ugonjwa aliokupa Mwenyezi Mungu? Ndiyo, kama utashukuru unasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye amenipa maradhi haya, na kama Mungu amenipa maradhi haya, basi mimi niko tayari kuyahimili, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye ameniumba mimi, na hapo aliponiumba akaamua kwamba anipe maradhi haya, ni yeye mwenyewe, hana wasiwasi. Kwa hiyo wewe na wewe unaondoka hofu, unakuwa imani yako ya nguvu ndio inayokusaidia, unaenda katika njia iliyonyooka peke yako, kwa sababu hata ukisema kwamba ugonjwa huu niliokuwa nao sijui ni, ukianza kukufuru, basi unabandika tatizo juu ya tatizo jingine, kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa amekupa mtihani lakini hupati malipo kwa mtihani ule, kwa sababu unakuwa unaongea mambo ambayo ni ya kufuru. Wengine mpaka mtu anafikia kujiua. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, anasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mpaji na yeye ndiyo mtoaji. Ndugu yangu katika imani, kuwa na msimamo, kuwa na msimamo na dini yako, usiyumbishwe, usiyumbe kwa ajili ya vitu vidogo. Afya Mungu aliokupa itumie vizuri. Kama ni maradhi Mungu kakupa, basi mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, umenipa maradhi haya, na kuomba Mwenyezi Mungu uithibitishe imani yangu pia. Mimi katika maradhi haya niko tayari kukutumikia ya Rabbi, kama umependa uniponye leo, uniponye, lakini Mwenyezi Mungu na kuomba uithibitishe imani yangu. Pale Mwenyezi Mungu unamkabidhi masuala yote, na Mungu vile vile anafurahi kuona kwamba mja wangu huyu yuko makini na mimi. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, mimi naongelea hapa, tunasema ni safari ya mwisho. Siku zote nakukumbusha kwamba ukiniona ujue ni ile safari ya mwisho imefika. Kwa hiyo tunaenda hatua kwa hatua, step kwa step, mpaka tunahakikisha kwamba tumefika wapi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa, kwa sababu mimi ninaishi mitaani na ninaona hali ambazo zinazokuwa, mengine ninayozungumza hapa akamwaga zile nani ambazo zinatakiwa za sheria pale, kumwelekeza kwamba afanyeje, na akawa amefanya hivyo. Angalie na wewe Mwenyezi Mungu hatakuwa tayari ukifanya kibri mbele ya wenzie hufika. Ndugu yangu katika imani, jaribu kutafakari, jaribu kufikiria.